Na kutongoza, mtu anatongoza huyo, huyo mwachie asilipe, huyo wangu mwenyewe. Makonda wana vimada. Mwanamke anatizama daladala gani ambayo nitapanda bure, anainuka kwa vidole ase, akiona hiyo ya charobaro ambaye anamtaka yeye, anasema, anamwambia sasa mwenzie, hiyo twenzetu, hiyo silipi mimi, yangu mimi ya kawaida, hiyo silipi. Wala si kama labda kuna mtu atamlipia. Konda. Mwisho anasema mzigo wangu, unaujua kama mzigo wa dhambi eh? Mtoto kidogo kinachezea shavu shavu la kalio. Kitoto kidogo kinakuchezea shavu la kalio. Bwa mkubwa na ndevu zako, lete basi hilo kalio. Unazunguka zunguka hujui ufanye nini. Kwani hakuna dokta mwingine? Mtu wenyewe mwanamke mara anakuambia vipi? Kama unajitia ujeuri, nenda huko kwako ukapigwe. Da. Nenda huko kwako ukadungwe hiyo sindano. Bakio, njoo tena. Nani mshindi? Njoo tena. Tena anaweza kuambia sasa jibinye kidogo, mbona umelipeleka mbali? Toa hiyo. Kuna siku hapo safari moja tulimuona mwanamama amevuliwa nguo na konda. Baada ya kwamba konda amedai 300 zake 300, bwana akatoa akamlipia na mkewe alikuweko nyuma. Hiyo ndo hatari ya mke kumweka wewe ukakaa mbele, mke unaweka nyuma, alafu anakuja kubanana na sharobaro ndani ya daladala, na wewe umeridhika, mke wangu yuko nyuma huko. Mwambie bwana, kama hatuna siti ya kukaa mie na mke wangu yuko pembeni, nenda. Ndio, nenda bwana. Kuna mchezo mchezo kucheza na mali. Kwanza wamekuwa ni wahuni baadhi yao. Basi akamng'ang'ania akamwambia, mama nipe hela yangu. Anasema sikishatoa, kuna mume wangu yuko mbele, hakukwambia watu wawili. Kijana kwa vile wale akili zao si nzuri, wengine wanavuta bangi baadhi yao, si wote, au wanaoswali wapo, lakini wachache, na hizo swala zenyewe za mateketeke. Sawa. Sasa akamwambia bwana, mume wangu ameshatoa hela. Jamaa akasahau zamani, sijapata hela mimi, sijui na nini nini. Pale pale mara akamwambia bwana, hela yangu utanipa. Akamwambia mimi nimekupa hela za watu wawili, nimekupa shilingi 600. Jamaa huku na huku bwana, mimi akamkamata hijabu mwanamke, akamkunja kunja, akatoa panga. Unajua kama wale watu akili hazipo, wakeshapewa yale magari, wanachojua kupata pesa tu. Na hata gari ikiwa mbovu, tunaambia matajiri, mkiwapa watu kama wale itaendeshwa hivyo hivyo, hata maji haina. Wanachojua kujaza mafuta tu basi. Maana kuna madereva wanachojua kwamba ndani ya gari kuna hitaji mafuta tu basi, hakuna chengine. Sijui mambo ya oili sijui nini, utapima mwenyewe tajiri. Yeye akifika anajua ni kuondoka na gari, imeitikia mafuta yamo, safari. Sasa nisikilizie, ikiwa gari haijakaguliwa vyema au watakaoingia humo au abiria watakaopanda humo wana usalama, unakuta ni mtihani. Kwa hiyo hili tunapiga kelele sana, watu wa madaladala heshima zao, wameletewa uniform. Kwa nini? Mungu yule. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati mwingine, japo kama wale watu hawana fikra za kiimani, akitaka kuna baadhi ya mambo yake yaondoke, hata kama mtu atakuwa kafiri atatoa mawazo ya Kiislamu, wewe mwenyewe utaona ajabu, jamaa hili kafiri bo, mbona limesema hivi? Unaweza ukaona ajabu. Au hawa wamesema hawana dini, mbona wanayasema haya? Hawana dini pengine kwenye uongozi wao, lakini kwenye nyoyo zao je, hisia hazimo? Chembe chembe za imani hazimo? Sasa matokezeo yake hutokezea siku wakati wa adabu na Mwenyezi Mungu. Wale watu wabaya hivi karibuni wakapangiwa uniform ili waache kwenda makalio wazi, wakapangiliwa uniform, lazima mtavaa uniform. Da. Na akiwa mtu hakuvaa uniform anashtakiwa. Da. Wakaona kikwazo, ikawa inakwenda uniform iko hapa. Awangeambiwa avae kanzu msikitini, kila mtu anapokuja msikitini avae kanzu, watu wangeona Uislamu mgumu. Wakasema huo Uislamu wenyewe kwenda kuswali ndo mpaka uvae kanzu. Lakini walipoambiwa mtavaa uniform za udereva na ukonda, na Wanaziweka pale, wakimwona askari yule utasikia nipe shati langu, nipe shati langu. Muhuni mmoja wewe. Kumbe unaijua sheria ya kidunia, tunaijua, ya Mungu itaki. Nipe shati langu jamaa hao. Sasa upewe shati lako jamaa hao, lakini hao jamaa unawaona na malaika nani wako karibu? Na kutongoza, mtu anatongoza huyo, huyo mwachie asilipe, huyo wangu mwenyewe. Makonda wana vimada. Mwanamke anatizama daladala gani ambayo nitapanda bure, anainuka kwa vidole ase. Akiona hiyo ya charobaro ambaye anamtaka yeye, anasema, anamwambia sasa mwenzie, hiyo twenzetu, hiyo silipi mimi, yangu mimi ya kawaida, hiyo silipi. Wala si kama labda kuna mtu atamlipia. Konda. Mwisho anasema mzigo wangu huo. Unaujua kama mzigo wa dhambi eh? Na konda utamuona wakati huo, unaweza kumuibia hata pesa ukishaingia huo mzigo wake. Unaweza kuwa usilipe, hana habari. Kiti chake yeye cha kukaa pale mlangoni anasahau, anakwenda kukaa naye. Sasa vipi kwa anahesabu mambo? Sasa leo ndo nije jioni. Nije, leo njoo basi. Basi ungeniachia angalau pesa hela akula. Anamkatia pale pale. Zama huko na geuka huku 10 anampa. Ndo pesa zinavyokwenda za watu wahuni, zinakwenda katika mambo ya kijingajinga. Anakata 10,000 hapo. Basi tutaonana bado za kwenda huko. Na akenda anaambiwa pale pale kashakata 10, anaambiwa ukija uje na chips eh. Maana leo hizi chips zimekuwa ndo za kutongozea hizi. Hizi chips hizi zimekuwa za kitongozo kikubwa. Maana kuna vitongozi tongozi vinavyopelekea watu kuingia katika maasi. Si mtu watu wameziona hivi sasa, lakini chips hamzisemi jamani. Chips hatari, watoto wa shule wameteketea kwa chips. Vifukofuko hivi vya chips. Ndo kuna safari moja kwenye mada nikazungumza utamu wa chipsi, nikaweka dash dash, mwisho nikabidi sikuweza kujizuia, nikabidi niseme. Nikabidi niseme moja kwa moja, nilisema utamu wa chipsi si pilipili manga, si chochote, si kile unachokiona we, labda mishkaki. Utamu wa chipsi mimba. Peleleza we, wala si matusi kusema hivi. Utamu wa chipsi mimba. Hii itakuwa mara ya pili kulisema neno hilo. Na haya wanahakikisha mpaka hao wanaouza chips anasema bwana, hapa bwana jamaa wanakuja wakanunua chips wengi sana kwa kwenda kupeleka kwa mahawara wao, na vitoto vya skuli vinakuja vingi sana. Napeleleza kwenye meza za chips, utizame hivyo vitoto vinavyokuja. Kwenye mihadhara watu hawendi kuliko kwenye meza za chips kwa wale watu wadoeleaji wale. Maana tunaweza kwenda hata na sisi huo ujauzito kwa majumbani mwetu tunautaka. Unaweza ukaniona pale ukasema, je, sazi vipi na wewe utamwa chips utapatikana? Usipatikane kwani ni nyumbani, mpeleke bwana vichipsi chips bwana, msije kujichekesha. Mkapeleka vichipsi vya kuhonga majumbani, mpeleke chips huko, sio mkapeleke kwa watu wahuni. Kuna watu kazi yao hiyo tu. Basi ile nyama inahitaji kutengenezwa. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katutaka sie tule vizuri na vile vile tule vyenye afya. Na Mwenyezi Mungu akasema, ya ayuhan nasu, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni vile ambavyo vinavyotokana na ardhi vikawa halali halafu vizuri. Kwa maana kitu kinaweza kuwa halali lakini kikawa si kizuri kwa afya yako wewe na mimi. Tena Mwenyezi Mungu anasema kwa watu wote, ya ayuhan nas. Hawa makafiri wanajidai tu wanakula nguruwe, wamepata wapi nafasi? Mungu anawapenda waja wake kwa sababu anajua hawatokuwa makafiri milele, wengine watasilimu. Sasa wanatengenezwa afya zao kabla hawajasilimu, wakija kwa Mwenyezi Mungu wawe na afya nzuri ya kuweza kuabudu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatoa tamko ya ayuhan nasu, kwa sababu anawataka wote wale mpaka wale makafiri, pengine baadaye watasilimu na yeye ndo anojua zaidi. Ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Ujue kama Uislamu unamtakia mtu mpaka afya.
Tena si kwetu sisi, mpaka kwa makafiri, kwa sababu baadaye wale Mwenyezi Mungu anawageuza wanasilimu. Sasa wakiwa na afya mbaya, je, wakiwa wagonjwa watafanya vipi ibada? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaamua watu wote, ya ayuhannasu kulu mimma fil ardhi, kuleni vile ambavyo vinavyotokana na ardhi, halalan tayyiba. Sasa hapa tena kwenye halalan, makafiri hawajui halali hapa, hawaelewi. Hapa watu wa imani ndo wanapokamata, wanajua sasa hii ni amri ya kwetu. Lakini pale ya ayuhannasu kulu mimma fil ardhi, kuleni na vile ambavyo vinatokana na ardhi. Kwa hiyo Muislamu ndiye ambaye ataisababisha halali kuenea. Kwa hiyo kama tunataka vizuri, ina maana lazima tukifata dini ndiyo ambayo ya kwanza kutuambia tule vizuri. Na makafiri utaona we hawataki vizuri, utasikia kuku hawakubali, lazima achinje Muislamu. Halalan tayyiba, na wao wameingia pale kwenye halala, japo kama hawatohesabika kwamba ni wapenda halali, lakini kuna baadhi ya vitu vya kuchinja chinja hivi utamuona Mkristo baniani kafiri amwita Muislamu aje tengeneza kitoweo. E bwana, hebu njoo tuchinjie kuku leo, tuna wageni. Sasa we kataa, mnyie makafiri sikuchinjieni. Ala, ile nafasi yetu halalan tayyiba, kufundisha halali, ile nafasi yetu. We nenda pale, watamsokota yule, nenda pale. Usiseme mimi nikamchinjie ng'ombe kafiri. Ala, sijui mbona wao kuna vitu wanatufanyia na sisi tunafanya. Mbona tunafanya? Na wakati mwingine tunasema inajuzu kwa sababu dharura. Dharura utafanya nini? Japo kama cha wametengeza makafiri, wamefanya makafiri, lakini hii dharura. Kama dharura, sheria inatanguka mbele ya dharura. Lakini tumefikia pahala pabaya tena mpaka dharura ya kudungwa sindano na daktari wa kike, kitoto kidogo kinachezea shavu shavu la kalio. Kitoto kidogo kinakuchezea shavu la kalio. Bwa mkubwa na ndevu zako, lete basi hilo kalio. Unazunguka zunguka hujui ufanye nini. Kwani hakuna dokta mwingine? Mtu wenyewe mwanamke mara anakuambia vipi? Kama unajitia ujeuri, nenda huko kwako ukapigwe. Da. Nenda huko kwako ukadungwe hiyo sindano. Bakio, njoo tena. Nani mshindi? Njoo tena. Tena anaweza kuambia sasa jibinye kidogo, mbona umelipeleka mbali? Toa hiyo. Subhanallah. Shekhe unalitoa kwa unyonge.